Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina.
SHUHUDA TV tumefika kwenye kanisa hili la Pastor MSIMBE kwa ajili ya kusikia kazi ambayo amekuwa akifanya ambayo imetufanya sisi kama SHUHUDA TV tuweze kufika mahali hapa. Yeye tumezungumza naye, lakini anasema kwa sehemu anao watumishi ambao Mungu amewatendea. Lakini kabla hatujafika mbali, ningetaka tu mjitambulishe kwa watazamaji wetu wa SHUHUDA TV. Baba, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Aidano Richard Charles Mandia.
Aidano Charles Mandia. Na mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Zabibu Kanyela.
Unaitwa Zabibu Kanyela. Ninyi ni mtu mme na mke ama?
Sisi ni mme na mke.
Ninyi ni mme na mke. Tulitaka kujua, tuko hapa kama SHUHUDA TV, tunataka kujua historia yenu mpaka mnakuja kufika hapa. Historia yenu, nianze na mama. Historia yako ya maisha, ulizaliwa umeokoka ama ilikuwaje mpaka ukawepo hapa kanisani na leo uko katika SHUHUDA TV? Unataka kusema maisha yako ya nyuma yalikuwaje, historical background yako?
Amina. Ni kweli mimi nimelelewa na bibi. Mimi wazazi wangu wote walifariki na wala siwajui, lakini nimelelewa na bibi. Bibi naye alipokuja alipopoteza maisha, na hata alipokuwa hai kweli mimi nilikuwa nakunywa pombe, niliingia katika makundi ya ukahaba, ya uzinzi. Kweli nilikuwa nafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, nilikuwa nakula bangi, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa yani na mambo mengi, nilitumia vitu vingi.
Zabibu, watazamaji wa SHUHUDA TV, kuna kitu anakizungumza huyu. Tuko kanisani, tuko madhabahuni. Unasema ulikuwa unavuta bangi,
Bangi,
ulikuwa kahaba,
nilikuwa kahaba,
mzinifu ndo huyo,
nilikuwa mzinifu, nilikuwa mlevi, pombe nimekunywa sana, makasino nimeenda sana, maklabu nimetembea sana, yaani ndio iko hivyo.
ulikuwa mlevi. Ndio historia ya maisha uliyokuwa unaishi baada ya wazazi wako kuwa hawapo tena, mkalelewa na bibi.
Ndio maisha yangu yalikuwa hivyo.
Hebu nirudi kwa baba. Mama amezungumza kitu kidogo, nimeshangaa kidogo. Sikujua kama naweza kupata shuhuda za mtu kama huyo alafu yuko kanisani.
Ni kweli.
Wewe historia yako ikoje?
Kwa kusema ukweli, mimi kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi kweli nilikuwa mlevi, nilikuwa navuta bangi, navuta sigara. Kweli ulimwengu au jamii inayonizunguka kusema ukweli ilinitenga. Ilifikia mpaka ndugu wakawa wananitenga, mpaka watoto mtaani nikipita wananizomea, wanasema mimi ni mlevi. Kweli nimekunywa pombe aina mbalimbali, nimevuta bangi kwa miaka mingi, lakini kweli nikaja katika ulevi wangu nikakutana na huyo bibie hapo ambaye ndo mke wangu. Kwa tumekutana katika mapombe. Tumekutana katika mapombe kwa kweli. Kweli tukaanza urafiki, lakini kusema kweli Mungu ni mkubwa. Mpaka sasa hivi tuko hapa, aisee, Mungu ni mwema kwa kweli.
Hii ndiyo kazi iliyotutoa mbali SHUHUDA TV, tuliposikia habari ya Pastor MSIMBE na kazi anayoifanya, kazi ya Mungu. Na leo tunakutanika na Bwana Charles na mke wake Zabibu. Kwa hiyo nini, baada ya kuwa kwenye urabu wa ulevi, bangi na sigara na uzinifu wenu huo mliokuwa mnaufanya, ikawaje mkafikia hatua leo tunakutanika madhabahuni na mnapendeza namna hii?
Kwa kweli hatua ilikuwa imefikia pale ilikuwa ni hatua mbaya sana, kwa sababu ilikuwa nilishafika hatua nikasema, yani nilikuwa nishakata tamaa, nikaona bora nijiue tu kuliko kuishi duniani kuona hivi ninavyoviona. Yani dunia nilishaona kabisa, yani mambo nilikuwa nayaona mabaya. Nikasema mimi bora nife. Kweli sehemu nilipokuwepo kulikuwa na mto mkubwa, maji yalikuwa mengi, nikanywa pombe, nikavuta na bangi, nikawa natumia na ugoro. Kisha hapo nikasema bora nikadumbukie tu mule kwenye ule mto nife. Nilikuwa nishakata tamaa. Lakini baada ya kuingia mule kwenye maji wakajitokeza watu, kumbe waliniona, wakaniokoa, wakanikamua maji. Badala ya kupata fahamu tu ndipo nikasikia sauti kwamba achana na hivyo vitu, msaada uko mbele yako. Na kweli nilipokuja kuachana na vile vitu, ndipo nilipokuja kukaa kwa muda kama wiki 2 au wiki 3, ndipo nikamuona Mume wangu Aidano, Mungu ambaye amenipa, ndipo Mungu akamjalia kwa kweli tukaja kanisani hapa. Lakini nilipokuwa nakuja hapa kanisani kabla sijaokoka, nilikuja kwa huyu baba kama mara tatu nzima, nilikuwa nikilewa, lakini baba wa watu alinipokea akanifundisha, na kweli mpaka hatua tuliofikia hii na mume wangu tumeokokea hapa na tunamtumikia Mungu mahali hapa. Mimi mwenyewe binafsi ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amenipa baba aliyekuwa mzuri na baba ambaye ananilea. Nimekosa baba na mama, lakini nimepata mchungaji anaonijali, anaonithamini. Kweli ninamshukuru sana Mungu, na hata katika maombi yangu ninamwambia Mungu asante sana kwa kuwa amenipa baba mzuri na pia amenipa heshima kubwa sana Mungu, kiasi kwamba ninaheshimika na yani nina furaha sana moyoni mwangu. Na pia ninampenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Mume wangu amekuwa faraja sana katika maisha yangu. Yaani dunia hii kwa kweli Yesu ameokoa sana maisha yangu. Na ninachompenda Yesu, nilipokuwa katika ile misafara yote ya kidunia, nikawa nakumbuka hakuna yote kunisaidia. Hiyo kumbukumbu nilikuwa nayo zaidi ya Yesu. Na kweli nilivyojaribu tu kutamani ili anisaidie, niliona msaada wake. Napenda tu kuwataarifu au labda kuwahamasisha au kuwahamasisha kuwa jamani, Yesu ni mzuri na Yesu anafariji.
Kuambia wengine.
Yesu yani ni mtu ambaye anakuweka katika maisha ya furaha. Kweli mimi ninajivunia sana.
Nitarudi kwako. Nitarudi kwako uje umalizie. Unaonekana una historia ndefu na unampenda Bwana vizuri sana.
Amina. Amina, amina, amina.
Nirudi kwako baba.
Mm.
Sisi Wakristo hatukai tu na wanawake, tunafunga ndoa kwa namna ya muujiza au mlio mmefunga ndoa nini
Mm. Ni kweli. Ni kweli. Sisi tumefunga ndoa katika madhabahu hii hapa hapa kwa sababu tulipoamua kuja kanisani, sawa, kwa sababu mimi nilivyokuwa na huyo mke wangu, kweli mke wangu alinishawishi, aliniambia bwana, maisha tunayoishi haya sasa sio mazuri.
hapa? Ndio
Sasa hebu tujaribu kumpokea Kristo, kwa sababu Kristo ndo anaweza kubadilisha maisha yetu. Kweli akanileta katika kanisa hili, kwa sababu kama alivyosema mwenyewe, wakati anakunywa kunywa mapombe alishakuja kwa huyu baba yetu zaidi ya mara mbili, na ulevi wake, na kweli baba alimpokea.
amwombee na ulevi wake.
Kwa hiyo tukaona hapa ni mahali sahihi, na kweli tulipokuja kweli baba yetu akatupokea, akatufundisha. Kweli tumemwona Yesu akibadilisha maisha yetu, na ndoa tumefunga katika madhabahu hii.
Amina.
Kusema ukweli, baba yetu amekuwa ni msaada kwetu kweli, anatulea kiroho na kimwili, kwa sababu sisi dunia ilikuwa ilishatukataa, lakini Yesu alituleta kwa mtumishi wake ambaye ndo baba yetu, kweli anatulea mpaka sasa hivi.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, haya yote hauwezi kuyapata mahali pengine isipokuwa Shuhuda TV ndio inaweza kuletea habari hizi ambazo Mungu anazifanya kupitia watumishi wa Mungu na wale wanaoponywa. Kwa hiyo wao wanasema bila baba. Wanaposema baba wanamaanisha mchungaji ambaye wako naye sasa hivi, Pastor MSIMBE ambaye tumekuwa tunasikiliza maelezo yake. Kwa hiyo ninachoweza kujifunza kwako ni kwamba hata wale ambao wanatumia ugoro leo, wanavuta sigara leo, wazinifu, watumia madawa ya kulevya wanaweza kubadilika wakawa kama wewe.
Aufai. Wanaweza kubadilika kabisa, yani ukimwamini Yesu na kwa kupitia mtumishi wake aliye mahali hapa, wanaweza kubadilika, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Kwa kweli mimi mwenyewe ni shuhuda tosha. Nilikuwa sijajua kwamba nikiweza kutoka sehemu kama ile, lakini sasa hivi najishangaa na huwa najiuliza imekuwaje, lakini kumbe Mungu yupo na Mungu anaona.
Waambie sasa wadada wenzako ambao wamekamatwa na wameshindwa kuja, waambie hapo kwenye wanakutazama, waambie kwamba sasa ni wakati wa kurudi kwa Yesu. Majira ya kurudi kwa Yesu yamewadia. Hii afya unayoiona au kuwa hivi bila shaka.
Amina.
Waambie wadada wengi na wakaka wengi waweze kurudi sasa kwa Bwana kupitia wewe.
Amina. Mimi labda pa kuwaeleza tu au kuwaambia, ni kweli mshahara wa dhambi ni mauti. Utafanya uzinzi, utafanya ukahaba, utakunywa pombe, utaiba, lakini ipo siku moja mambo yatakuwa ni makubwa na mazito na hutopata msaada wowote. Lakini kwa kuambia kwangu labda tu ni kumgeukia Mungu na kumkubali Yesu Kristo. Yesu ni mzuri na Yesu ana uwezo wa kuyabadilisha maisha yako na kukupa chochote kile unachokihitaji katika dunia hii. Na ndio maana hata baba yetu yani anamtumikia Mungu kwa nguvu zake zote, pamoja na sisi watoto wake anatuhamasisha ili tumpende Yesu, kwa sababu Yesu ndio kila kitu katika maisha yetu.
Yesu ni kila kitu katika maisha yetu. Baba, waite wa baba wenzako walioelemewa na bangi, vijana wenzako ambao leo hii wanakusikiliza hawana sehemu pa kwenda. Tabata inaweza kama wako karibu, inaweza kuwa sehemu karibu, na kama wako mbali pia namba za simu ziko za kuwasiliana na Pastor MSIMBE, anaweza kuwashauri kama alivyowashauri ninyi. Waalike watu kama hao,
Mimi ninawaalika vijana wenzangu, wa baba wenzangu, haijalishi upo katika mazingira gani, uwe katika mazingira ya ulevi, uwe katika mazingira make, hata wanaume wengine pia ni wazinzi vile vile, wanapenda uwe sharati. Kwa hiyo ninawaalika, hebu mumpokee Kristo, kwa sababu maisha ya mwanadamu bila Kristo huwezi kuishi katika dunia hii.
Amen.
Dunia ina changamoto kubwa. Kwa hiyo ninawasihi, haijalishi upo katika dhambi aina gani, iwe uzinzi, iwe ulevi, iwe uvutaji wa madawa ya kulevya, hebu jaribu kumgeukia Mungu sasa, mpokee Yesu Kristo ili awe msaada wa maisha yako.
awe msaada wa maisha yako. Watumishi wa Mungu, nawashukuru.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Baba, Mungu akubariki, awabariki.
Amina.
Shuhuda TV. Hebu tukarudi kwa baba, twende kumaliza yale ambayo yalikuwa yamesalia, lakini tunasema hakika Shuhuda TV step by step. Baba.